Sisi kama mkoa wa Arusha, kwa mujibu wa tafiti ya Finscope ya 2023, mkoa wetu unafanya vizuri na umeonyesha kuwa upatikanaji wa huduma jumuishi za kifedha umeongezeka kufikia asilimia 82.2 mwaka 2023 kutoka asilimia 74 mwaka 2017. Aidha, katika kipindi hicho upatikanaji na utumiaji wa huduma jumuishi za kifedha katika sekta ya benki umeongezeka hadi kufikia asilimia 34 kutoka asilimia 29. Huduma jumuishi za fedha katika sekta ndogo ya bima, masoko ya mitaji na dhamana, hifadhi za jamii na huduma ndogo za fedha iliongezeka kufikia asilimia 48 kutoka asilimia 45 katika kipindi hiko hiko. Aidha, utumiaji wa huduma za fedha zisizo rasmi umepungua kufikia asilimia 3 mwaka 2023 kutoka asilimia 5 mwaka 2017. Vile vile nipende kukutaarifu kuwa kiwango cha watu wazima wasiotumia huduma za fedha kimepungua kufikia asilimia 15 mwaka 2023 kutoka asilimia 21 mwaka 2017.
Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya wiki ya huduma za fedha kitaifa kwa mwaka 2023 ni pamoja na: la kwanza ni kujenga uelewa na weledi wa umma katika matumizi sahihi ya huduma za fedha zinazotolewa ili kujenga uchumi na kuondoa umaskini. La pili ni kuimarisha ufanisi wa masoko ya fedha kupitia elimu ya fedha. La tatu ni kuongeza upatikanaji wa huduma za fedha. La nne ni kutoa elimu ya fedha ili kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha. La tano ni kuwezesha wananchi kusimamia vizuri rasilimali ya fedha. La sita, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuwezesha wajasiriamali wadogo kuongeza ujuzi na matumizi sahihi ya huduma za fedha katika kukuza biashara zao. La saba ni kuimarika kwa utamaduni wa kujiwekea akiba, kukopa na kulipa madeni. Na la nane ni kuongezeka kwa mchango wa sekta ya fedha kwenye ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki ya huduma za fedha kitaifa inalenga kuwafikia wadau mbalimbali wakiwemo watumishi wa umma, wanafunzi, wakufunzi, wanawake, vijana, watu wenye mahitaji maalum, wajasiriamali wadogo na wakati, asasi za kiraia, asasi za kidini, wahariri na waandishi wa habari, watoa huduma za fedha, watoto na umma kwa ujumla.
Baadhi ya taasisi zetu za mabenki pamoja na kazi nzuri wanazofanya, lakini inapofika mteja wao analegalega, lile jukumu la kulea wanalikosa 100 kwa 100. Yaani unakuta mtu ameshalipa robo tatu ya kile anachodaiwa, amekwama 1 ya 4, au ameshalipa 80%, bado 20%. Wanachukua dhamana yake ambayo ina thamani kubwa kuliko kile kilichosalia, kilichobakia katika mkopo wanaodaiwa. Hili ni jambo ambalo linavunja kazi yote nzuri ambayo ilikuwa imekwisha kufanyika. Sasa sisi taasisi zetu za fedha, haya nao waambia na waambiaga na TRA, wakiona amelegalega wanamsaidia kufa, wanabana kila kitu. Kwa hiyo wanakuwa wamemwaisha kufa. Nadhani tunapofanya haya mafunzo na tukiwa na jukumu kubwa la kulea uchumi wetu, ni lazima mazingira haya yote tuweze kuyazingatia: nidhamu ya matumizi ya fedha, lakini pia hali ya kulea uchumi.
Serikali ilichofanya ni kuendelea kuimarisha ule utamaduni wa Watanzania wa kujiwekea akiba. Unapata mtaji, unafanya biashara yako, ule mtaji ule lazima urudi mahali ukae, alafu ile faida iendelee kuendeleza biashara. Ukiendeleza biashara na faida ile, Kama ulikuwa umekopa mtaji unaurudisha, unaendelea na biashara yako. Hiyo ndio moja kati ya kazi ambazo serikali yetu inafanya. Lakini pia tunafanya uimarishaji wa mifumo madhubuti ya kulinda watumiaji wa huduma za fedha. Kwa hiyo watumiaji wote tunaendelea kuwapa elimu ya kulinda ule madhubuti wa kuhakikisha mfumo unaotumika unawafanya na nyinyi mnanufaika. Tunaongeza pia matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma za fedha na hivyo kuongeza ufanisi, na tumeanza kuona namna ambavyo mifumo hii inavyoweza kukusanya, lakini kutumia na kudhibiti upotevu wa fedha. Tunaendelea kuimarisha pia masoko ya mitaji na dhamana katika kuongeza idadi ya kampuni zilizoorodheshwa kwenye soko la hisa lililoko Dar es Salaam, nalo pia linasaidia sana kuongeza uimara wetu kwenye sekta ya fedha. Ndugu wageni waalikwa, licha ya mafanikio yaliyopo, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ameeleza katika maelezo yake kuwa changamoto zipo ambazo zinaikabili sekta yetu, na ili kukabiliana changamoto hizi katika huduma za fedha, tunahitaji kuwa wabunifu zaidi na kuboresha mambo kadhaa ili tuwezeshe watumiaji wa huduma hizi kuwa na uwezo wa kuwa na kipato kizuri, kulinda, kulipa kodi na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Haya ndio malengo ya jumla kwenye mkakati huu wa kuwafanya watu waanze kubuni mbinu mbalimbali za kujiongezea kipato.